Kutoka 28 nimebakiza ng'ombe 6 tu na wanazaa. Sasa mimi nakamua katika hao, nakamua watatu. Ng'ombe watatu napata lita 60 kwa siku.
Kwa siku. Ng'ombe watatu.
Watatu. Mwana kwa siku. Sasa ni wateja wangu ni wale wanajua kwamba maziwa yangu ni mazuri, yana siagi ya kutosha, ni mazito, yanatunza watoto wadogo na ni mazuri. Watu wateja wengi wanakuja kuchukua.
Bila shaka katika mwendelezo wa makala yetu hii, umeweza kujifunza na kufahamu vitu vingi sana, hasa kwa mtu ambaye unatamani kuingia katika ufugaji au mtu ambaye unafanya ufugaji na unatamani kuboresha zaidi. Mzee Macha ameweza kutuelezea mambo kadha wa kadha zikiwemo changamoto, fursa na namna ambavyo yeye binafsi ameweza kushare uzoefu wake kwa ajili ya kuweza kufanya wewe ndugu mpenzi mtazamaji kujifunza, lakini pia kuweza kupata maarifa ambayo yatakusaidia na kukusaidia wewe kuweza kufanya kilimo au ufugaji wenye tija. Na hii ni sehemu yetu ya mwisho ya video zetu pendwa, na hapa tumepata fursa ya kuweza kutembelea mradi wa ng'ombe anaofanya Mzee Macha. Bila shaka ni mfano mzuri wa kuigwa katika kuanzia katika uchaguzi wa mbegu au ufugaji kwa ujumla, lakini pia jinsi ambavyo ameamua kufanya ufugaji wake. Kwa sasa Mzee Macha ana ng'ombe watatu anayewakamua ambao wanampatia lita 60 kila siku. Na hii ni baada ya kwa
Rubaba TV.
Ndio.
Sasa unaweza ukatuambia pia wewe kwa idadi yako ya ng'ombe unapata maziwa kiasi gani kwa siku?
Umeona pale nimepunguza ng'ombe kutoka 28 nimebakiza ng'ombe 6 tu na wanazaa. Sasa mimi nakamua katika hao, nakamua watatu. Ng'ombe watatu napata lita 60 kwa siku.
Kwa siku. Ng'ombe watatu.
Watatu. Mwana kwa siku. Sasa nisipouza wakakaa siku moja, siku ya pili huko ndani unafurika, friji zinajaa. Kwa hiyo shida sana ni kutafuta soko.
Sawa. Na hasa labda wateja wako wewe huwa ni watu gani hasa?
Wateja wangu ni wale wanajua kwamba maziwa yangu ni mazuri, yana siagi ya kutosha, ni mazito, yanatunza watoto wadogo na ni mazuri. Watu wateja wengi wanakuja kuchukua. Sijapata shida kwa sababu japokuwa tuna chama chetu kinaitwa WAWAMA wafugaji, tuna ofisi yetu kwa hapa tunapeleka maziwa kule. Sasa wao hawanipi ile bei nawataka, wanakuchukulia kwa 1500 alafu anakata hapo tena kidogo ushuru.
Sasa inakuwa bado ni
Sasa kulipa ni changamoto, maana nishasamea hata deni huko karibu na 400,000 na kitu.
Kwa hiyo ndugu mpenzi mtazamaji, kama upo maeneo ya Mwanza na maeneo ya karibu na Buzuruga, kama unahitaji maziwa mazuri basi kwa mzee hapa kuna maziwa ambayo yako bora na mazuri. Pia mwishoni tutaweka namba zake ili uweze kufahamu kwa namna yoyote ile kibiashara au kwa kitu chochote kile, basi unaweza ukawasiliana na mzee moja kwa moja. Na sasa tungependa kufahamu pia mzee wangu, kwa sababu tumeona project yako kwanza inavutia, tunakupongeza kwa hilo. Sasa kwa ujumla, tungependa kufahamu changamoto unazozipitia, lakini pia jambo lolote ambalo ungependa kuzungumzia kwamba jamii ifahamu au mahali husika au chochote kile ambacho ungependa kumalizia.
Changamoto kwanza, changamoto ni soko la maziwa.
Nashauri kwamba watoto wetu na watu kwa ujumla sio wanywaji wa maziwa, yaani hawajahamasishwa kujua lishe bora kuanzia kwa watoto mpaka watu wazima mpaka wazee kama sisi ni maziwa. Si unaona na kitambi hapa, japo sio kitambi, ni afya, ni shauri ya maziwa. Yaani nakunywa maziwa kama mtoto mdogo anavyokunywa. Na sasa ukiambia na miaka 80 na ucheshi sasa, lakini kuna wengine tukitembea nao njiani wanaonekana wazee kuliko mimi na wewe niko barabarani. Kwa hiyo shauri ya lishe ya maziwa. Kwa hiyo napenda jamii ihamasishwe kunywa maziwa, hasa shule, wanaosoma shule watoto wetu, kuwe na utaratibu wa kuwapelekea maziwa, wachemshe wanywe, ili kusaidia na wale wengine ambao wana uwezo wa kununua maziwa. Wawe na akili nzuri, kwa sababu mtoto anakuwa kutokana na lishe na akili inakuwa kutokana na virutubisho kama maziwa. Hiyo itakuwa imemaliza shida, kwa sababu ukinywa maziwa na mfugaji atafurahia kufuga nguruwe, ng'ombe wengi, sio nguruwe. Hiyo ni muhimu, hiyo ndio itaondoa zile challenges za soko. Pengine ni challenge kama vile ng'ombe hawa wa kisasa wana nyama bora. Mimi nasema wana nyama bora kwa sababu nasema ng'ombe wa kienyeji ana maziwa mazuri, hamna. Huo ni kudanganya, kwa sababu anaumwa na kupe, hapigwi dawa, kwani unatarajia nini? Kwa hiyo nyama za ng'ombe bora analishwa vizuri, anatoa maziwa, ni vizuri na bei ziwekwe vizuri ili maziwa na nyama zake ziwe nafuu. Alafu ufugaji wa ng'ombe wengi mimi nasema sio mzuri. Fuga ng'ombe wachache wazuri, maziwa mengi na faida ni kubwa kuliko kuwa na msururu wa ng'ombe hata unaweka benki amechoka.
Mara chote. Mmoja anakupa lita 2.
Tena kuna rafiki jirani yangu hapa, wengine jirani zangu anakwambia na ng'ombe 102 sasa. Nikamwambia unapata napata lita 5.
No. Sio uache kufuga.
Sasa lita 5 hebu zidisha kwa mara ngapi uweze kupata mkamuo wa siku moja? Ng'ombe wangu mmoja ananipa lita 20. Unaonaje ukifuga huyo mmoja tu kapata lita 20, na hiyo hela fanya 1000 kila lita, kwa kila siku unapata 20,000, si ndio?
Ukaacha na hizo.
Kwa ndio wanaanza kuelewa, wengine wanapunguza. Kwa hiyo ni vizuri elimu itolewe kuhusu ufugaji pia, huko ondoa mzozo wa watu gombania sehemu za kulisha na nini, itakwisha. Pili, tutenge maeneo kwa ajili ya kilimo cha majani ya kulisha ng'ombe. Kuweko eneo free kama milima yetu tunazungukwa na milima, bala watu waenda kupasua mawe huku na kufanya mmomonyoko wa ardhi, mawe kuporomoka, kujenga mlimani. Ukishazeeka huwezi kupanda nyumbani, mlima ni mkubwa. Wale waoteshe, serikali iweke utaratibu kuoteshwe majani, watu wafugaji wakakate majani. Kwa hiyo itasaidia hasa yale majani yatalisha, mbolea itapatikana na miji yetu itapendeza, kwa sababu watu watajifunza kutumia mbolea katika maeneo yao, waweke bustani ndogo ndogo. Tunakula mboga ambazo hazina sumsumu. Hiyo ndio nafikiri ni sehemu nzuri la kuangalia vizuri mambo kama hayo madogo madogo, lakini yanajalisha mmomonyoko wa ardhi utakuwa umekwisha, kwa sababu milima yetu inakuwa na misitu na majani. Sio kuchunga.
Sawa mzee wangu, tunashukuru kwanza kwa muda wako, tumeweza kujifunza vingi na tumeweza kufahamu vingi sana. Labda mwishoni tu tungependa kufahamu mtu anayetaka kufanya biashara na wewe anakupataje?
Biashara ni matangazo bwana. Kwa hiyo mimi nitangaze kwa uzito kabisa na uhakika kwamba namba yangu si kutaka kunipata tu. Anga Elias Samuel Macha Kolo wa Mwanza, simu namba 0754
0754
85 43 85 43 95.
0764.
0754 85 43 95.
Sawa, tunashukuru.
Ni director, lakini mke wangu pia ndiye ni director wangu pia.
Direct. Unaweza ukataja namba yake pia kama ipo.
Namba yake ni 0755 496 775. Zote ni Voda.
Sawa, tunashukuru sana mzee wangu. Na ndugu mpenzi mtazamaji, ni tumaini langu kwa hiki kipindi umejifunza na kufahamu vitu kadha wa kadha. Usiache kusubscribe, lakini pia hizo ndo contact za mzee wangu hapa. Kama unataka kufanya naye biashara, unataka naye kuzungumza nao mambo kadha wa kadha, basi utampata kwa mawasiliano hayo. Mimi ni Imani Rubaba, mpaka wakati mwingine, na hiki ni kipindi cha Shamba Darasa. Asante. Bila shaka umeweza kujifunza na umeweza kutazama vitu vingi. Pengine tungependa kufahamu katika sehemu ya maoni hapo, wewe binafsi umejifunza kitu gani kupitia mwendelezo wa video zetu hizi pendwa. Lakini kama una chochote kile ambacho unataka kuchangia au kuzungumza hapo kwenye mawasiliano yetu, unaweza ukatutafuta na sisi tuko tayari kuweza kukusikiliza na kuweza kukuhudumia. Hakika mzee Macha ni mfano mzuri, na pengine kama unataka kuwasiliana naye pia usisite kuwasiliana nasi, tuko tayari kuweza kukuunganisha naye na kukufanya wewe pia uweze kufikia malengo yako ya kilimo na ufugaji. Mimi ni Imani Rubaba, nyuma ya kamera yupo Denza Fighter, lakini pia editing imefanywa na Arnold Theodori. Usiache kusubscribe, lakini pia bofya alama ya kengele na tutafute katika mawasiliano yetu hapa kuweza kujifunza na kupata vitu kadha wa kadha. Asante.